Kawaida mara nyingi sana kwa hizi timu zetu kubwa ambazo zinakutana na wachezaji wazoefu, mimi pia binafsi kwenye hali ambayo iko sasa hivi Simba nilitarajia kwamba ukiacha mafunzo aliyopewa na mwalimu, ukiacha mambo mengine, wachezaji wenyewe walikuwa wanapaswa kuwaonyesha wanasimba kwamba wachezaji wao wana nafasi gani ya kuitoa timu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini nimeangalia mechi ya leo, kwa kweli ni uzuri, kwa sababu wachezaji wanapaswa kutengeneza nafasi, wanapata nafasi, nafasi zinapatikana, lakini vitu vinavyoenda kufanyika kwenye kuzitumia hizo nafasi ndio zinaleta shida. Sasa kiasi kwamba mwalimu anampa wakati mgumu kuliko vile, na leo ukimwangalia hata mwalimu amekosa furaha kabisa. Kimsingi mechi hizi ambazo Simba wanazicheza ni karibu mechi ya 4 sasa, hawajapata matokeo mazuri, kwao sio nzuri. Kunakopaswa sasa ni wachezaji wenyewe kuamua kujirekebisha na kuelekea kwenye dabi. Mara nyingi sana hizi dabi, kwa sababu sisi wengine pia tuna uzoefu nazo, tunazifahamu, huwa ziangalii nani ni bora na nani yuko dhaifu. Dabi inapofika wakati wa dabi, basi ni lazima kumheshimu hata yule unayemuona dhaifu. Kwa hiyo nina imani Yanga hawataingia kumdharau Simba kwa sababu Simba wanamuona kutokana na mwenendo wake, na wala Simba hawataingia kujidharau kuona kwamba wanakwenda kucheza na Yanga kwa sababu labda pengine Yanga ni zaidi ya wao. Dabi ndio huwa inatamka hivyo.
Lakini watu wanahofu ile passion ya wachezaji haionekani, na kukiwa na maneno maneno kuhusiana na upande wa utawala kwa viongozi, mpaka baadhi ya viongozi wa zamani wanalazimika kuja kutuliza upepo. Wanahofu na hiyo passion inaweza kuwapotezea matokeo dhidi ya Yanga.
Mara nyingi sana timu hizi zote mbili, hii wanasema ni kama vile donda ndugu. Timu hizi mbili za Simba na Yanga zote zina matatizo ambayo huwa mara nyingi sana huwa yanafanana. Leo matatizo yako Simba, watu wanakimbia kwa uongozi, wataenda kuambia uongozi kwa sababu uongozi ndio wanaona kwamba wanashiriki kwenye usajili na mambo mengine. And then wale ambao sasa wanaopaswa kuwajibika, kwa sababu wachezaji viongozi wanawaleta pale ili wachezaji muwajibike. Sasa kama mchezaji huwajibiki, unaona hivi kabisa kwamba kuna wachezaji ambao ni kweli inawezekana walipotoka walikuwa wazuri, lakini hapa wameshindwa kutimiza wajibu wao. Na viongozi ambao walikuwepo kwenye uongozi kule nyuma nao pia inawezekana ikawa inauma, lakini hata wao pia sidhani kama wanaweza wakawa wanafurahia hiyo hali ya Simba ilivyo sasa, kwa kuona kwamba labda pengine wao wakituliza hali yao ndio wataonekana labda wenyewe wana maana zaidi kuliko viongozi waliokuwepo. Tuendelee kuheshimu viongozi waliokuwepo. Wanachama pia wanapaswa kuwa watulivu zaidi kuelekea kwenye hiyo dabi, kwa sababu kama wataendelea tena kuifanya dabi hiyo ni kitu tofauti, italeta jambo ambalo si sahihi kwa klabu ya Simba. Labda nitolee tu mfano mmoja. Juzi hapa imechezwa mechi kati ya Manchester United na Liverpool. Ilikuwa inajionyesha wazi kabisa kwamba Manchester yuko hali tofauti na aliyokuwa na Liverpool, lakini matokeo hayakutegemewa na wana Liverpool wala hayakutegemewa na ulimwengu mzima, ambayo mpaka kuja kupatikana ile sare. Kwa hiyo mechi ya dabi inabaki kuwa mechi ya dabi. Kimsingi viongozi, wachezaji wa Simba waelewe tu kwamba wanakwenda kucheza mechi muhimu yenye passion kubwa, waweze kuonyesha sasa ulimwengu kwamba bwana, huko nyuma inawezekana yote yameshindikana, lakini inaweza kuja kuwezekana kwa Yanga.
Kiufundi kunaonekana kama staili ya kutengeneza mashambulizi ya Simba imekuwa ni staili ambayo inatabirika sana. Wanapaswa wapige pasi nyingi mpaka kufika katika safu ya ulinzi ya upinzani, na imekuwa very easy kwao kuweza kuzuiliwa. Tuliona mechi ya Al Simba kwa dominate nyumbani na away, lakini leo hivyo hivyo amecheza, anapiga pasi nyingi mpaka langoni. Kwa hiyo makocha wengine kama amemsoma Benchikha, hiyo staili ambayo anaitumia hivi sasa imekuwa si staili ambayo inawapa shida wapinzani, kwa sababu lazima Simba apige pasi karibia 8 9 ndio akufikie.
Benchikha anastahili kupata wachezaji bora. Benchikha ni kocha mkubwa. Benchikha ni kocha ambaye anastahili kupata wachezaji, sio kuja kukuza wala sio kuja kuinua. Benchikha anatakiwa kupata wachezaji ambao wako tayari. Wachezaji waliopo hivi sasa Simba wako tayari. Tazama mechi ya leo ya EF. Wamepata nafasi akina Fredi, lakini mambo yanaenda kufanyika. Sasa nafasi kama ile utamlaumu vipi mwalimu? Wewe umeshakimbia huko mbele, lakini kitu kinachokuja kutokea kinatokea tofauti. Wanaingia karibu kwenye eneo la zoni ya goli, lakini scoring na mara nyingi sana mimi binafsi, kwa sababu huko nyuma nilishawahi kuwa mwalimu, hakuna mwalimu anaweza kumfundisha mchezaji kufunga, ila mwalimu anawafundisha wachezaji kutengeneza nafasi. Kufunga sasa ni wajibu wako. Ndio maana leo Messi kila anakokwenda anafunga tu, Ronaldo kila anakokwenda anafunga tu, kwa sababu wale walimu wanaowakuta kule ni walimu bora? Hapana, ni kwa sababu wale wachezaji ambao anawakuta na wakaperform naye ndani ya uwanja wanakuwa na ubora wa kuweza kumfanya yeye aweze kuscore. Kwa hiyo wachezaji wengi ambao wako sasa hivi kwenye Simba kwenye scoring wamekuwa kidogo sio sahihi, especially kwenye striking. Na wale mastrikers ambao wanacheza pale mbele kwenye Simba, yani mimi kama kuna kipindi ambacho namkumbuka hata mwenzetu Boko, kwa sababu pengine Boko angekuwepo kuna kitu kingeweza kupatikana kuliko striker hao ambao wako hivi sasa.
Sasa
Wao wenyewe wanataka kuonyesha Watanzania kwamba wana uwezo kiasi gani. Unasajiliwa kwenye Simba, onyesha kile ambacho uko nacho. Kwa hiyo Benchika mimi nitaendelea kusema na nitaendelea kuwa upande wa mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi. Bado sijaona na imani wanasimba wanapaswa sana kutulia juu ya situation hii. Ni kuona mechi utulivu ufanyike ili waweze kushiriki katika mchezo huu utakaocheza siku ya tarehe 20.
changamoto nyingine ambayo umeizungumzia kugusa safu ya ushambuliaji ni kwamba Simba haina mkurugenzi wa michezo wala ufundi na wachezaji wa zamani wapo. Kwa nini wasiwapige msasa ama elimu muweze kusaidia kwenye jicho la kuwasaidia kutafuta wachezaji, hata kama labda sio wale wakubwa fedha nyingi, basi hata kwa scout vijana wengine ambao wanaweza kuja kusajiliwa kirahisi baadaye?
Unajua falsafa ya soka sasa hivi kidogo imebadilika, imekuwa ni tofauti na mwanzo. Falsafa sasa hivi ya soka ni uchumi, ili klabu ipate mapato and then na iweze kusongea kule mbele. Zamani sisi tulikuwa tunahusika, mfano wakati ule mimi kuna wachezaji ambao nilishawahi kuwaleta pale Simba, na kama watu wengine labda pengine hawezi kujua, ni kwamba Saidi Maulidi, mimi ndio mtu wa kwanza kabisa kupata simu yake ya Saidi Maulidi. Tumeleta pale Simba na Saidi aliweza kuonyesha kile kiwango chake. Pia walikuwepo kina Kimne Musa wakati ule niliwaleta mimi pale Simba pamoja na White Sketo, kina Shauri Idi niliwaleta pale Simba. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambapo wakati ule walikuwa wanatushirikisha, lakini sasa wakati ule ni soko huria. Unampeleka mtu kwenye soko huria. Sasa hivi mpira umegeuka, umekuwa sehemu ya uchumi. Uchumi lazima ufanywe na watu ambao tayari wameshakuwa committed kwenye masuala hayo na wamesomea kwenye situation hizo. Sisi kwa bahati mbaya hatukupata fursa ya kuweza kujua ni kwa namna gani scouting inafanya watu waende kwenye mafunzo ili waweze kupata vyeti vya kuweza kuajiriwa kwenye nafasi hizo. Ndio shida. Kwa hiyo utakuta maskauti wengi wanatoka nje ili waweze kuja kupata hizo nafasi, kwa sababu soka limeshageuka, limekuwa kwenye uchumi ambao bila elimu ya kuwa scouting huwezi kuajiriwa kwenye eneo hilo. Labda sana sana ni kupata tu ule ushauri, na hawawezi tena wakakutuma wewe ambaye huna ujana na elimu ya scouting, wakwambia sasa nenda katafute mchezaji. Lakini pale ambapo kama vilabu tutaweza kuona kuna sababu ya kuweza kututumia kwamba jamani, hebu tutafute wachezaji wawili watatu ambao tunaona wanafaa, hebu tuwapeleke Ghana wakaangalie, tuwapeleke hata Nigeria, tuwapeleke Zambia. Hebu watu hebu kakaeni wiki moja muangalie, mnaweza mkaona nini kwenye ligi ya Zambia, mnaweza mkaona nini kwenye ligi ya Angola. Wachezaji wanatoka wanakwenda, wakitazama tu, sisi wengine tuna uzoefu wa kuangalia wachezaji ni watu wa aina gani. Tumejifunza mengi kwa walimu ambao wametufundisha. Striker anatakiwa ni mtu wa aina gani, striker hatuna mambo mengi, striker ni kufunga, abakie kufunga. Ndio maana miaka ya nyuma kulikuwa kuna mastriker ambao wao kazi yao ni kufunga tu, hawana mambo mengi, lakini sasa hivi mastriker wangu wamekuwa na mambo mengi zaidi kuliko vile inavyopaswa katika ufungaji.